Bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, kuna story moja ambayo pia ina trend ambayo inamhusisha msanii wa nyimbo za Injili ambaye pia ni Goodluck Gozbert ambaye ameonekana akichoma gari ambalo lilizawadiwa na nabii mkuu GeorDavie ambaye pia aliyeko kule Arusha. Sasa tumeona tufunge safari mpaka maeneo haya ya Goba kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya watu ambao pia na yeye alihusika kwa namna moja ama nyingine kupewa zawadi ya gari. Of course tunafahamu Goodluck Gozbert alizawadiwa gari ya aina ya Mercedes Benz, lakini kama una kumbukumbu nzuri sana, mchekeshaji maarufu Mkali Wenu ambaye pia na yeye alizawadiwa gari aina ya BMW, na yeye ni mmoja wao. Sasa tumefunga safari mpaka nyumbani kwake tuweze kupiga naye story kuhusiana na hizi story ambazo zinamhusu Goodluck Gozbert na yeye, je, gari hilo bado analo? Naitwa Roger Mastori, nyuma ya kamera Danson TK, niko naye kwa ajili ya kumfata mkali wenu tupige naye story kuhusiana na hili ambalo pia limetrendi sana kuhusiana na Goodluck Gozbert. Sasa nipo nyumbani kwa mkali wenu hapa, nimeona sio mbaya tufike mpaka nyumbani tupige story na mkali wenu. Mambo ni mengi kwenye mitandao, kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na hizi gari, na kama umeona baadhi ya posti za mastaa wengi ambazo zinahusiana na hizi gari. Hello?
Oh, nani?
Ah. Baba, inakuwaje?
Ah, sawa ndugu yangu.
Uko poa?
Ah, najua nani maana ndo kazi zangu hapa.
Shwari, mkali yupo?
Ah, safi. Mkali yupo.
Okay, sawa bana, tumekuja tupige tuzungumze naye. Mambo ni mengi.
Umempigia simu baba? Ah, umempigia.
Nimempigia.
Haina shida bwana.
Nimeshampigia. Makurusa.
Niambie ndugu yangu.
Mtu mbaya.
Ah, nitakufukuza leo.
Nakubali siku nyingi, mzee wa figo.
Eh bwana, figo yangu mpaka sasa hivi ninayo.
Ah, hujauza tu bado?
Wateja sijapata, sasa sijajua kwa nini. Figo yangu sio na matatizo gani, sio na vilevi.
Bwana, tuzetu kabule jamaa bwana.
Sawa.
Si unajua bana, twenzetu. Bana za siku mzee wangu.
Ah, safi bwana.
Tuna nani?
Ah, tupo.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda mchache. Kwanza kuna bondia kama mkali anapigana.
Bana huyu mwana masumbwi bwana, mara mchekeshaji anachekesha.
Kesha achekeshe.
Odi.
Anakwambia baba.
Inakuwaje?
Kama fresh.
Shwari. Ah, uko vizuri? Tumekuvamia bwana mkali. Bwana mkali wenu huyu hapa. Inakuwaje baba? Shwari. Surprise bwana.
Brother Ike. Lakini ukweli usiopingika, mimi imani yangu iko strong, siteleki. Zawadi tunapewa, tunapotea na tofauti. So ukiamini kwamba eti zawadi uliopewa ni zawadi ya itakutelesha, basi utakuwa imani yako sio thabiti. By then nitakupigia, tutaongea kakaangu. Baada kama tano hivi. Shalom mtumishi wa Mungu. Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom.
Karibu ndugu yangu, vipi?
Inakuwaje?
Ule tulikuwa nikaa kwenye vule. Twende.
Huku bwana.
Twende tufanye kazi hapo. Inakuwaje ndugu yangu?
Bwana, bwana hongera.
Ah, hongera kwa nini? Kwa nini ndugu yangu?
Maisha mazuri, magari mengi, ile chuma silioni.
Ah, chuma lipo, chuma lipo. Chuma lipo.
Chuma liko wapi?
Chuma lipo. Ile ni chuma la watu wengi. Mtu alonipa GeorDavie alisema ukibarikiwa na wabariki wengine. Kwa ni chuma ambalo lile ni gari lenye thamani katika ukoo wetu. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kulitumia.
Hapa ndo kuzuri zaidi.
Hapa ndo kuzuri hapa. Sasa tusimame au tuchukue vitu?
Kuzuri, yes. Hapa tukisimama pia itakuwa vizuri.
Ah, wewe mtu wa mazoezi bwana.
Mimi mtu wa mazoezi. Bana, tayari nimefika nyumbani kwa mkali wenu, na kama nilivyokuambia muda sio mrefu kwamba stories zimekuwa ni mingi sana kwenye mitandao. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na story ya mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye pia ni Goodluck Gozbert. Sasa mkali wenu ni moja kati ya watu ambao pia walihusika kwa namna moja ama nyingine naye kupewa zawadi ya gari na Baba GeorDavie mkuu kutoka kule Arusha. Na imani umeona kile ambacho kina trend kwenye mitandao kuhusiana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert, na umekutana navyo, na wewe ni moja kati ya watu ambao pia walizawadiwa gari na nabii mkuu. Kwanza baada ya kuona ile habari ya Goodluck Gozbert ilikuwaje?
Mi sijashtuka wala sijashangaa yule kuchoma gari, kwa sababu huenda kuna mtu maana ni gari ya kupewa. Unajua bwana, kitu cha kupewa bwana, kuna mtu kuna namna yake anavyochukulia. Kuna mwingine ukimpa 1000 anashukuru sana, alafu kuna mtu mwingine ukimpa hata laki anaanza kusema sasa hela gani? Kama wanawake wetu ambao tunaishi nao. Kuna mtu mwingine ukimpa 5000 anashukuru, da mwanaume wangu atapata, lakini akipata atanipa nyingi. Lakini kuna mwingine unampa laki, sasa hela gani ya laki? So mimi kwangu mimi sijashtuka. Lakini chingine, mimi Goodluck Gozbert simfahamu.
Umfahamu?
Simfahamu kwa maana sija kukutana naye kama hivi ninavyopiga story labda na Roja, namjua tu kama mwimbaji wa Injili, yani kama wewe tunavyomjua. Kwa hiyo Siwezi kusema kwa nini au kakosea sana kuchoma gari, kwa sababu huenda akawa na sababu zake ambazo ukikaa akikuelezea kwa imani yake noma, kwa sababu by the way mimi Muislamu, shehe, hata kuoa nilioaga Kiislamu na madrasa nimeenda, basi tu maisha hapa na pale katika utafutaji na imani yangu na Goodluck Gozbert ni Mkristo kindakindaki, naye ana imani yake, so huenda kiimani yake kuna vitu vingi kavigundua yeye binafsi, siwezi kumzungumzia kwa sababu naweza nikamzungumzia negative, kumbe mimi ndo nitakuwa nakosea au naferi. Lakini sasa tukizungumzia kwa imani yangu mimi, kwa mimi binafsi nilivyoipokea katika macho ya kawaida, nimeona kama sio sawa kuchoma gari, kwa sababu gari uliopewa au kama unaichoma gari ni kitu cha thamani. Vijana wengi sisi tunatafuta gari mwanangu, maisha ya utajiri kwa sisi vijana, upate sehemu ya kulala nzuri, upate usafiri, upate kibiashara ambacho kitakuingizia elfu tatu, hayo ndio mafanikio yetu. So kama Goodluck alipata bahati kama nilipata mimi ya kupata gari, huenda basi baba maisha yamekupiga, kwa sababu gari Mercedes Benz kusoma sana ni gari kubwa classic kama BMW. Kama maisha yamekupiga basi, au imani yako nakwambia hauhitaji tena kuwa na ile gari, si vyema kuichoma moto. Huenda labda angeiuza, angewapa watu wenye uhitaji labda, au kama lengo ni kufanya vizuri, kama mwenyewe alivyosema, alipewa katika madhabahu sio sahihi, basi angechukua ile sadaka ya kutokana na ile gari, angefanya mambo mazuri ya kumpendeza Mungu kama kutoa sadaka, kutoa zaka na mambo mengine. I think hiyo ingekuwa ni kitu bora sana, kwa sababu Goodluck Gozbert ni mtu ambaye nyimbo zake zinabariki watu wengi, zinaponya wengi. Mmoja wapo ni shabiki yake ambaye akiimba nyimbo inashika. Hata GeorDavie alipompa gari kwa sababu nyimbo yake ilimbariki. Mheshimiwa Rais aliyepita JPM kuna ashai kucheza nyimbo ya Goodluck Gozbert, akamwita nyimbo yake inanibariki. So mtu kama watu wangapi wanabariki nyimbo zake? So mtu unapokuwa unafanya kitu kinabariki watu wengi, pia kuna watu wanakufuatilia. So ukiona watu kama anachoma gari, maana yake imani yake sio strong. Sawa basi, kuna mawili hapa. Kiimani huenda Goodluck Gozbert kachoma moto kwenye swala la imani, kwa mazungumzo yake, labda kuna kitu ambacho kinamtafuna kiimani sasa hivi, au vita za kiroho. Sawa, wewe ni mtumishi wa Mungu, vita vya kiroho ni vikubwa vingi, lakini ukiwa na imani strong unaweza ukavishinda, ukapigana navyo, unaweza ukiwa na imani strong. Lakini imani yako ikiwa haba, ukiteteleka kidogo, unaweza ukampa ushindi shetani. So kwa maana hii mpaka Goodluck Gozbert kachoma gari moto kiroho, sasa nasema kashindwa kushindana na kupambana na shetani. Iko cha kwanza. Lakini katika macho ya kawaida sio kiroho, sasa kibinadamu tu, kibinadamu. Zawadi ya kupewa sio vyema kuichoma moto. Yule aliyekupa zawadi anajisikiaje? Au watu watamtafsiri vipi kwa maana moja ama nyingine? Ndio hivi. Umeona bwana? So mimi hapa nahaza. Atanipa BMW X5, atanipa tena na Range, au atanipa milioni 100 nijenge hata nyumba. Kwa jinsi Goodluck alivyomzingua, inatisha.
Okay.
Inakatisha tamaa.
Sawa, umezungumza kwa upande wako, lakini napitia pitia baadhi ya posti za mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, na nimekutana na posti ya Mwijaku. Of course pia hata wewe kwa upande wako umefafanua vizuri sana. Pengine angetumia akili ya ziada nyingine, labda hilo gari kama amelichoka ama gari lina namna gani, angepeleka kwa watoto yatima likawasaidia kwa namna moja ama nyingine, kama alivyoposti Mwijaku. Lakini pia kuna mchungaji ambaye pia naye ametrend kupitia mitandao ya kijamii akizungumza kwa upande wake. Huyu ni mchungaji wa dini.
Kasemaje?
Yeye kasema kwamba inakuwaje mtu unapewa zawadi ya gari kiimani, labda pengine GeorDavie ni mtu ambaye pia anachukua nyota za watu. Tunafahamu na Goodluck Gozbert ni mtu ambaye pia alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hapa katikati kapotea sana kwa muda mrefu. Watu wakaenda mbali sana baada hata wewe kutokuonekana kwenye matukio tofauti tofauti, hata kwenye kazi yako unaonekana hufanyi vizuri. Watu wanasema labda pengine labda GeorDavie ni mtu ambaye anatoa hizi zawadi kuchukua nyota za wenyewe watu maarufu ili yeye aendelee kufanya vizuri kwenye kazi yake ya uchungaji utoaji wa mahubiri. Labda pengine hii wewe unaichukuliaje kama wewe mtu ambaye ulipewa zawadi pia ya gari?
Hiyo kasema mchungaji. Umeona sasa kasema mchungaji kwa hiyo sasa kiimani. Hiyo issue unajua wakati mwingine ndio wanasema kuna maswali ukiulizwa ya hekima na busara yanahitajika sana kujibu, kwa sababu unaweza ukajibu ulimi unateleza, mtu atachukua kama ilivyo. Huyo mchungaji kazungumzaye kwa imani yake, mchungaji ni Mkristo maana yake. Hiyo sasa kwa imani yake ya Kikristo.
Sijui kamaanisha nini. Lakini kwangu mimi imani yangu, of course swala la kuchukua na sijui nyota, sijui huyu kachukua nyota huyu hivi mambo vipo vipogo, lakini mimi binafsi sina imani hiyo nyota. Ila ya kuchukua nyota sina imani ya kuchukua na nyota. Mimi sina. Mimi hata sasa hivi hapa kama watu wanasema sijui nyota yangu GeorDavie kaichukua, ikitokea kama mtu akikupa gari anachukua nyota, basi GeorDavie akiniita tena anipiga nyingine achukue nyota yangu, I'm okay. I'm okay kwa sababu kuna kitu kinaitwa kudra au qadar, yani khairi na shari za Mwenyezi Mungu. Yani kupanda na kushuka ni system tu ya maisha. Hata matajiri wanapanda. Sasa mfano mzuri nikwambie kitu kimoja. Kama Goodluck, kama GeorDavie kachukua nyota yangu mimi baba mkali wenu, kachukua bana ya Goodluck kwa mfano kama watu wanavyosema. Kuna mtu anaitwa Rich Mavoko. Wewe unamsikia sasa hivi? Kuna mtu anaitwa Belle 9. Hao ndio wasanii ambao wanakutajia kawaida tu. Kuna mtu anaitwa juzi tu anaitwa Lukamba, alikuwa mpiga piga Wasafi mkubwa tu. Kuna watu kama kina Enoch Bella, kuna wasanii kama kina Ben Pol, walikuwa wanashindana na kina Jux. Au unasikia? Jibu kwamba huwasikiki. Je, unaenda kwa GeorDavie? Je, GeorDavie kachukua nyota yake? Hiyo ni fact. So hii ni system tu ya kupanda na kushuka. Hiyo ni system tu ya maisha. Ushasoma. So kuna watu wengi ukisema eti kwa sababu mkali wenu au na Goodluck wamepotea au wamefifia kwa sababu nyota yao imechukuliwa, mimi nitakutolea mifano ambayo okay sawa, acha mimi nipokee kweli, mimi Goodluck kapotea au mimi mkali wenu nimepotea. Okay, wacha nikubali. Kuna wasanii ambao wanakutajia hao. Je, unawasikia? Jibu kwamba hatuwasikii. Je, unaenda kwa GeorDavie? Jibu kwamba hajaenda kwa GeorDavie. So hayo ni maneno. Alafu binadamu tumeumbwa na mdomo mmoja masikio mawili. Tusikilize sana manake kuliko kuongea. So wewe ukiwa mwongeaji sana kuliko kusikia, kuna vitu vingi utashinda kujifunza. Kwa hiyo mimi napata maneno, nimepigiwa simu nyingi Roja, mimi nimekataa interview nyingi nyingi sababu tu naheshimu, nikiweke tu kitu sawa kwamba hii imani Mungu yupo na Mungu ana malaika wake. Yaani kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kampa malaika wake. So kama mfano labda hapo hapo kwenye nikujibu vizuri. Kama wewe ndio GeorDavie sasa. Mimi hapa Goodluck au mimi mkali. Unanipigia simu bwana, nimependa nyimbo yako. Nakuja kukubariki gari. I am innocent. Mimi ninayekuja kwako I am innocent. Nakuja kuchukua gari kama zawadi, kama reward ambayo umenipa kutokana na nyimbo yangu nzuri umeipenda. Sina kosa. Na hata malaika wangu wa heri na Mwenyezi Mungu hapo ananisimamia. Lakini sasa kama wewe labda una bad intention, una nia mbaya, wewe ndio mwenye makosa. Mungu hawezi kwa upande wako wewe. Mungu atakuwa na upande wangu mimi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo eti kwamba eti mimi nishuke kwa sababu GeorDavie sio kachukua nyota yangu. GeorDavie hana nguvu kumshinda Mwenyezi Mungu kwa sababu GeorDavie ni mtumishi wa Mungu. Yaani GeorDavie ni mtumishi wa Mungu, anatumwa na Mungu. Sasa basi Mungu huyo atakayekuwa anakubali eti kwamba mimi kiumbe chake nichukuliwe na nyota na binadamu tu wa kawaida, afu Mungu naye ashabikie. Ili sasa watu kwa Mungu wa aina gani? Hakuna Mungu wa hivyo. Mungu ni wa wote. Mungu ambaye yani Mungu sio wa kusema eti kwamba huyu anamloga huyu, ngoja nifanikishe alogo. Hapana Mungu wa hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.